Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil amin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Maula Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu bado ametujalia tuko katika neema katika mfungo wa Ramadhan, na tuko katika siku za mwisho ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu. Hatujui kama tunaweza kuimaliza Ramadhan au hatujui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukubalia Ramadhani. Sahaba radhiallahu anhum walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani miezi 6, Mwenyezi Mungu akubali saumu yao ambayo walikuwa wameifunga, na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali saumu yetu ambayo tulikuwa tumeifunga katika mwezi huu wa Ramadhani. Katika siku kama hizi, faqad kana an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajtahid fil ashri al-awakhir min Ramadhan au min Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairiha, ambayo juhudi alikuwa akifanya katika miezi mingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hajawahi kufikia katika juhudi kama hiyo. Hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim an Aisha, wa min dhalika annahu kana ya'takif fiha wa yataharra lailatal qadri khilalaha. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigura, akihama, akiondoka katika nyumba ile ambayo alikuwa akiishi kwa wake zake, alikuwa akihamia katika msikiti. Kana idha dakhala al-ashr ahya al-layl, ilikuwa ikiingia kuanzia mwezi 20, Mtume usiku ule alikuwa akihuisha. Wa aiqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu, wa aiqadha ahlahu, na familia yake alikuwa akiamsha, anaambia amkeni, amkeni, fanyeni ibada. Kisha washadda mi'zarahu. Angalia Mwenyezi Mungu hapa ametumia kinaya, wasema washadda mi'zarahu, na alikuwa akikaza kile kinini kikoi chake au kile kitambi chake. Yani alikuwa anajitahidi. Maana yake nini katika ibada? Alikuwa amesimama straight, hajali yeye kuchoka, alikuwa akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta taqilla kadama, mpaka miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikichoka. Wa qawluha washadda mi'zarahu, qawlihi washadda mi'zarahu, maana yake kinayatun anil istidadi lilibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya preparation, maandalizi katika ibada, walijtihadi fiha, na akifanya bidii ndani ya hizo siku za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Ziyadatun ala almu'tad wa ma'nahu tashmiri fil ibadat, mpaka Mtume ikawa kana kwamba mtu ambaye yani amechanganyikiwa jinsi ya kufanya ibada. Swali la kujiuliza, sisi tunafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume kwetu kimekuwa kigezo bora. Hakuna kigezo bora cha kuigwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qila huwa kinayatun an i'tizali an-nisa wa tarku al-jimaa. Wanasema maana yake nyingine yashuddu mizarahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitu kinaitwa i'tizalu nisa. Ilikuwa ikifika katika siku hizi za mwisho alikuwa anawahepa wanawake, hakai na mwanamke karibu, anakaa na umbali kabisa. Wa tarku aljimaa, na anaacha kitu kinachoitwa seksi, ile mtendo la ndoa anasahau Katika mwezi huu, katika hizi siku 10 za mwisho. Hatusemi mtu akifanya jambo hilo haramu katika mwezi wa Ramadhani usiku, uhillalat, aya nimeisahau inasema nini? Uhillalat, sio mmefaradhishiwa jambo hili kufanya katika usiku. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwa sababu ya kufanya ibada akajiweka mbali kabisa na tendo kama hili. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana ihya al-layl, usiku pale. Na usiku unaanza kuingia muda gani? Kuanzia baada al-isha au maghrib. Maghrib usiku ule wote Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusali tarawehe anaanza na ibada nyingine, bisahari fi salati wa ghairiha, akawa anakesha katika swala na mambo mengine, dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad jaa fi hadithi Aisha, imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema hivi: la a'lamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa alqur'ana kulluhu fi layla wala qama layla hatta as-sabah wala sama shahran kamila qatun ghaira Ramadhan. Asema sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani yote akiimaliza, wala akifunga saumu akikamilisha kama katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Jibrili anakuja anamfundisha katika mwezi wa Ramadhani, walikuwa wanairejea Qur'ani mara mbili kwa mwaka, basi ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiqadha ahlahu, la pili, aiqadha ahlahu, alikuwa akiwaamsha ahlahu, watu wake. Aiqadha azwaji lilqiyam, alikuwa akiwaamsha mpaka mke wake, familia yake kwa ajili ya swala. Annahu sallallahu alaihi wasallam kana yuqidhu ahlahu fi sairi sunna. Jambo jingine inapendeza, kama hujakaa itikafu basi wewe jitahidi wale watu wa nyumbani waambe shamir shamir, jamani amkeni, hizi ndio siku za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Walakin kana yuqidhuhum liqiyami ba'd al-layl, Mtume alikuwa akiwazindua akiwaamsha, si kila siku bali baadhi ya siku, kwa sababu wanawake ni katika watu ambao walikuwa wanachoka haraka. Na Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau taalamuna ma fi Ramadhan, lau mngejua yale ambayo wanaopatikana katika mwezi wa Ramadhan, mngetamani sanatan kulluha Ramadhan, mwaka mzima wote ungekuwa Ramadhan. Watu wanaachwa na moto huru katika mwezi huu wa Ramadhani. Leo sisi baadhi yetu toka ingia Ramadhani, kablia na baadia sijui lini tumesali, na sunna unalipa kama faradhi. Toka ingia Ramadhani hujafikisha kusema la ilaha illa Allah hata mara 10,000. La ilaha illa Allah ndio imesababisha wewe mpaka ukaumbwa mara 10,000, lakini pesa ushaitaja zaidi ya mara 1,000,000. Mmeona tumepungua himma. Sababu kubwa mtu atakwambia kuna korona. Korona haikuzuii wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jana nilisema adui mtu nafsuka fi jambik, nafsi yako ambayo iko pembezoni mwako. Sasa hii Ibilisi hayupo, mashetani wako mbali na sisi. Kitu gani kinachokuzuia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Nafsi yako tayari imeshakuwa imezongeka na shetani, umeshughulika na kufuatia musalsalat. Kila movie inayokuja katika mwezi huu wa Ramadhani wewe unaifuatilia. Kila mchezo unaokuja, shataranja, bao, karata, mchezo wote wewe katika mwezi huu wa Ramadhani umeamua kutafuta ukaweka, lakini umepoteza kitu kikubwa. Unakuwa kama mvuvi, yule mvuvi ambaye ametoka kwenda kuvua, alivyofika katika sehemu ya kuvua, sehemu ya bahari au ya river, ikawa anatafuta samaki, pengine samaki wala kimbili tu, kila akipeleka ile mshipi wake utari, samaki hakuna. Lakini akawa amekaa, akasikia kuna kitu kinamchoma kimekuja ghafla.
Basi kugusa hivi akaona kitu kimefungwa ndani yake, akaanza kuchukua, anachezea chezea usiku haone. Lakini bahati nzuri akarusha kwenye maji, akasikia sauti nzuri ya ile kitu inatoa sauti nzuri tudududu. Ile sauti ikampendeza. Ilivyompendeza akarusha tena, vilikuwa ni vingi sana. Ikawa usiku mzima ule amelala kutafuta riski yake ya 200,000 samaki, lakini akawa anajiliwaza na vile vijiwe ambavyo anavyotupa. Akapata samaki wawili. Baada ya kupata samaki wawili, nini kilitokea? Anataka kutupa kijiwe cha mwisho, kumekucha. Anaangalia vizuri mkononi mwake, kumbe zile alikuwa akitupa chini zilikuwa ni almasi. Hakuangalia maskini, almasi anazitupa. Akaanza kushika kichwa, almasi kazitupa, kwa sababu siku mmoja kwa samaki wa 200,000 almasi zile zingempa 1000 bilioni. Akaanza kujuta, lakini majuto yale hayasaidii, majuto yale hayana natija kwake. Ndio mfano sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao una thamani kwetu zaidi ya almasi. Lakini sasa ili kupoteza mwezi wa Ramadhani upate kitu kidogo cha dunia, ndio mtu anaangalia movie, anacheza karata, anatupa ile almasi. Almasi yenyewe ndo nini? Ile wakati ili upotee, ile movie ndo inakupa raha ukisikia tututu. Almasi unatupa, unatupa almasi, unazitupa almasi. Asubuhi Ramadhani imeisha au umri wako umekatika, ndo unajua kumbe ile Ramadhani ilikuwa kwako ndo ina thamani ya kukusafisha. Lakini leo nani anajua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani tumeizoea. Wengine tunaomba Ramadhani iondoke, tayari imeshakuwa kwetu dhiki. Na vile vile Ramadhani kama huitaki na wewe vile vile haikutaki. Wa min fadhail hadhihi al-ashr wa khasaisuha wa mazayaha anna fiha lailatul qadr. Katika hizi siku utukufu wake, ndani ya usiku huu utukufu wake, hizi siku 10 ndani yake kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr, Lailatul Taqdir. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuipate Lailatul Qadr na sisi tukiwa katika khairi. Lailatul Taqdir, siku ya makadirio Allah Subhanahu wa Ta'ala anayopanga. Qala Ta'ala, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatil mubaraka in kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Katika suratu Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia huu usiku ulivyokuwa na thamani. Wa qawluhu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fiha yufraku kullu amrin hakim, ay taqaddara fi tilka al-laila maqadirul khalaiq. Mwenyezi Mungu ndo anapangia maqadirul khalaiq, maqadir, makadirio ya viumbe wote katika hii siku ya Lailatul Qadr. Madal am, tena kwa muda wa mwaka mzima Mwenyezi Mungu ndo anakupangia hii katika Lailatul Taqdir. Fayaktub fiha al-ahya wal amwat wan najuna wal halikun. Katika hii siku ya Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anaandika nani atakufa na atakufa katika hali gani ambayo wewe umelala, kisha na nani ataishi, wanajun, na nani ataepukana na mitihani ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu anaandika katika hizi siku ambazo tuko nazo. Walhalikun, na nani ataangamia kwa maradhi, ataangamia kwa matatizo, ataangamia kwa kuliwa. Mwenyezi Mungu anaandika. Wasuada walashqiya, Mwenyezi Mungu anaandika nani atakuwa na furaha katika mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atuandikie tuwe na furaha. Walashqiya, nani atakuwa na matatizo. Angalia hizi siku ni siku muhimu mno, mpaka Mtume alikuwa akifunga akijikaza katika ibada, ilikuwa si sahali kama sisi tunavyoona. Wal aziz wadhalil, Mwenyezi Mungu anaandika nani katika mwaka atakuwa na nguvu, atakuwa na nyota nzuri, mambo yake atanyoka super. Mwenyezi Mungu anaandika katika siku hii. Wadhalil, na nani atakuwa dhalili katika mwaka huu, atajitahidi vipi, lakini atakuwa dhalili. Walqahat, Nchi itakuwa na njaa na fulani itamsibu njaa na ugonjwa. Wa kullu ma arada Allahu ta'ala fi tilka sana, na kila analolitaka Mwenyezi Mungu katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu anaandaa. Mnafikiri siku nyepesi? Walmaqsudu bikitabati maqadiru alkhalaik fi lailatul qadr, makusudio Mwenyezi Mungu kuandika makadirio ya waja wote katika Lailatul Qadr. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua kwa nini anafanya mambo hayo. Annaha tanqulu fi Lailatul Qadr min lawhil mahfuz, ikishaandikwa katika Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anahamisha anapeleka katika lawhil mahfuz. Unaonaje ikiandikwa Lailatul Qadri, umekaa umelala, unang'orota, unanguruma, unakoroma, inaandikwa mwaka mzima, huyu bwana alikuwa yuko katika ibada ya kukoroma tu. Naudhu billahi min dhalik. Sallu ala nabi. Annaha tunqalu fi Lailatul Qadri min al-lawhil mahfuz, inaandikwa kutoka Lailatul Qadri inaletwa katika lawhil mahfuz. Ibn Abbas anasema, na Ibn Abbas hibrul umma, ndio mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anaweza akajiuliza, Sheikh, mbona leo hatuzungumzii kitu fulani, jambo fulani? Leo tuko katika munasaba, siku maalumu hizi, lazima mtu ambaye alighafilika apate kunini? Apate kuzinduka. Ibn Abbas anasema anna ar-rajulu yura yufrashu al-furshi wa yazra'u az-zar'a wa annahu la fil amwat. Mtu namuona anaandaa, anajiandalia mambo yake, anaweka kitanda chake kizuri, anaweka vitu vyake vizuri, lakini ameandikiwa kesho anakufa. Yani mtu anajituma, anatafuta pesa ya halali au ya haramu, lakini kesho ana nini? Kesho anakufa na hajijui. Annahu kataba fi lailatul qadr annahu min al-amwat, kwa sababu yeye ameandikiwa katika Lailatul Qadri, Lailatul Taqdir, yeye ni katika maiti wa kufa baada ya Ramadhani. Subhanallah. Waqila anna al-maana anna al-maqadir tubayinu fi hadhihi al-laila lilmalaika, usiku huu na malaika wote wanabainisha, wanaekewa wazi kuwa kutakuwa jambo hili kadha wa kadha. Nini maana ya qadar? Wa maana al-qadar, nini maana ya qadar? Kati yetu nani anajua maana ya qadar? Tunaposema qadar maana yake nini?
Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini angalia ulama wanaitafsiri qadar wanasema nini? At-ta'dhim, at-ta'dhim, utukufu. Mwenyezi Mungu anapanga mambo si sahali, anapanga mambo, sisi tunafaa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, kutokamana na hali tulikuwa nazo. Tuko katika wakati mmoja, hakuna wakati mgumu tunaoishi kama huu wakati sisi tunaishi wakati huu mgumu kwa kila hali ambayo wewe unayoona sawa. Mgumu kwa watoto wetu wamekuwa wasikii, mgumu kwa wake zetu wamekuwa hawafuati amri zetu, mgumu mpaka katika hali za maisha yetu. Huu wakati ndio kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innaha lailatu dhat alqadar la hadha alkhasais allati ikhtassat biha. Kuna mambo special Mwenyezi Mungu ameiweka katika hizi siku za mwisho ambazo katika miezi yenyewe hakuna. Alqadar tadhiq, makadirio saa nyingine yanamfanya mwanadamu anakuwa na dhiki. Unaweza ukakadiriwa kitu ambacho, lakini kitu kile ambacho ulichokadiriwa kikakutia dhiki katika maisha yako. Lakini jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampangii mtu jambo isipokuwa mwanadamu jambo lile analiweza. Mathalan, Mwenyezi Mungu amekupangia katika mwaka huu atakupa maradhi, maradhi ambayo hutotoka kitandani isipokuwa baada mwaka kamili umekimia. Madha satafal, utafanya nini? Na Mungu amekupa maradhi, lakini ndani pesa ukawa unayo, gari ziko, nyumba hulipi kodi, fizi hulipi, shule, kila kitu kiko sawa, lakini Mwenyezi Mungu akakupa maradhi. Lakini ukiinua mikono yako ukimbembeleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha yale maradhi akafanya hafifu, lakini akakupunguzia katika mali yako. Bora nini kati ya haya?
Bora mali
Bora mali, bora mali ipungue.
Lakini kuna watu kati yetu wanasema hata nikiumwa lakini mali bakie pale pale. Huyu anaitwa Abdu Dinar. Huyu ni mja ambaye roho yake iko katika nini? Katika mali, katika dunia. Ndio yule mzee alikaa mahali kuna vijana wengi wamekaa, akasema inna ilahakum tahta aqdamai, inna ilahakum tahta aqdamai, hakika Mungu wenu nyinyi vijana yuko chini ya miguu yangu. Yani mzee amekaa kakanyaga hivi, anawaambia watu inna ilahakum tahta aqdamai, hakika Mola wenu mnayemwabudu yuko chini ya miguu yangu. Faqamu waqataluhu, wazee wakasimama wakamuua. Wa madha ba'da alqatl, nini baada ya kuua? Wazee wengine wakamwambia nyinyi hamna akili, mmemuua tu mzee wa watu bure, mlikuwa hamfai kumuua mpaka mwende mkafanyie survey pale chini, Mungu wa aina gani huko? Wale vijana ndo akili zikarudi tayari, alqatlu jariman, wameshafanya kosa la kuua tayari, wameshadhulumu tayari. Lakini walivyokuwa wanachimba chini, walivyofikia kileleni, wakaona lile masanduku ya zamani inaitwa kasisi sijui nini, madude yale makubwa, wakayaona chini, wakatoa, wakafungua, ndani yake kuna hazina, kuna lulu, kuna fedha, kuna dhahabu, kuna pesa, kuna rupia, kuna kila kitu, mataka mataka yote ya kidunia yote yamekusanyika pale chini. Wale vijana walikuwa zaidi ya 20, kila mmoja anasema changu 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 changu, yangu yangu. Akaanza mmoja anamtolea kisu mwenziwe, mwingine anatoa nyundo, mwingine wakaanza kupigana baina yao wao kwa wao, hata wakauana wote wakamalizana. Mmoja akabakia akasema, huyu ndo Mungu wenu ambaye alomkusudia huyu mzee. Innama mathalu lhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, innama mathalu lhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Hizi aya zimekuja mbili zinatahadharisha kuhusu dunia, na ndio tuko katika Lailatul Takdir, moja katika suratu Yunus na moja katika suratul Kahf. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, innama mathalul hayati dunya. Mwenyezi Mungu anapiga anasema oh. Innama mathalul hayati dunya, mfano wa huu uhai wa kidunia ambao nyinyi mnaishi au sisi tunaishi, kama in anzalnahu minas samaa, Mwenyezi Mungu anasema ni mfano kama maji yateremkayo au yanayobubujika au yanayoshuka minas samaa, kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ard, ikachanganyika na mimea ya ardhi. Fasbaha hashiman tadhruhu riyah kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Au katika aya nyingine sura Yunus Mwenyezi Mungu anasema fakhtalata bihi nabatul ard, ikachanganyika na mimea ya ardhi, fazayyanat, ikapambika ikawa green vizuri. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, yule mkulima akajua yeye ndo amefanya yale manjonjo yote mpaka ikawa vile. Mwenyezi Mungu anasema taha amruna laylan au nahara, lakini kaja amri yetu lailan, usiku kidogo tu, au nahara, au mchana kidogo. Faj'alnaha hasidan kaan lam taghna bil ams, tukajalia shamba zima kama limevunwa, utafikiri jana kulikuwa hakuna. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, hivyo ndo tunavyozigawanya, hivyo ndivyo tunavyozipambanua aya zetu liqaumi yatafakkarun. Leo mtu namkuta tajiri katafuta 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 katafuta, lakini kwa sababu Lailatul Takdir Mwenyezi Mungu anajalia huyu pesa yake yote inafilisika kwa sababu ya maradhi Mungu atakayompa. Maradhi tu ndo Lailatul Takdir. Nini cha kufanya? Mwanadamu akajiandaa akawa anafanya juhudi ya dini, Akawa anafanya mihanga, anahudumikia huu Uislamu, so yeye ahudumikiwe na nini? Na Uislamu. Leo sisi tunataka sisi Uislamu ndio utuhudumikie. Hapana, Uislamu hauwezi kukuhudumikia wewe, wewe ndio unatakiwa uhudumikie Uislamu. Angalia hali zilivyokuwa leo. Mtume anaulizwa, wewe na Uislamu bora nini? Anaulizwa, wewe na dini bora nini? Mtume anasema dini bora kuliko mimi. Leo sisi binadamu wa kawaida anajiona yeye bora kuliko dini. Mtume anaulizwa, kwa nini dini bora kuliko wewe Muhammad? Anasema mimi nimetukuka na nimeheshimika kwa sababu ya hiyo dini. Hiyo dini wewe, Mtume kama anasema ni bora, umeitumia juhudi gani, mihanga gani ukaifanya dunia hii? Kisha Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun, almalu walbanun, Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu walbanun, mali, walbanun, walbanun, na watoto. Tena Mwenyezi Mungu ametumia banun, watoto wa kiume. Watu wakiwa na watoto wa kiume wanajiproud. Kama mimi nina watoto wa kiume utaniambia nini bana? Mimi nina masimba. Mtoto mtoto tu babangu. Kijana mwenzangu mtoto mtoto tu. Sijui tumeelewana? Hujui nani anaweza kukufaa. Hatusemi mwanaume na mwanamke ni sawa, walaisa dhakaru kal untha. Mwanaume na mwanamke si sawa, sababu mwanaume anakuwa Mwenyezi Mungu amempa hasasia nguvu, sijui tumeelewana tofauti. Lakini Mungu akikuruzuku mtoto ni nini? Ni mtoto. Ndio Mungu sasa anasema au watoto mnaowapenda. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, zinatul hayati dunya. Nini maana zina? Nani anajua kati yetu zina? Zina maana yake ni nini? Pambo, sio? Sisi tunajua katika lugha ya kawaida zina ni pambo. Mfano kama pete ambazo nilikuwa nimezivaa mimi ni pambo, hazizidishi wala hazinini. Lakini ulama wakatafsiri wale wa lugha ya ndani wakasema hii zina haiwezekani Mungu aitumie tu hivi iwe pambo. Pambo afadhali kidogo inaleta faida. Wakaenda katika badia. Badia manake katika sehemu za majangwa. Walipofika katika sehemu ya majangwa, akawa amekwenda kwa mama mmoja, yuko na msichana wake, anazungumza, anataka kusikiliza lugha ya Kiarabu ya ndani, ni maana zina. Yule mama aliingia katika ada yake ya hedhi, sijui tumeelewana. Mama akamuagiza msichana wake, akamwambia, mtoto wangu, nenda kaniletee ile zina yangu. Sijui tumefahamu? Tuseme la ilaha illallah. Anamwambia nenda kaniletee ile zina yangu. Zina yake maana yake nini? Kile kitambaa cha kufutia hedhi, damu ya hedhi ndiyo Mwenyezi Mungu anaita zina. Kwa hiyo mali na watoto ni mfano kama kitambaa cha kufutia damu ya hedhi. Ina thamani hiyo? Leo sisi tumechukua thamani ya dunia. Dunia tumeona ina thamani, makorokoro ya kidunia yameona inaonekana yana thamani, vitu na watu vikatudanganya, lakini uhakika mwanadamu hawezi kupanda daraja isipokuwa atakaposimamisha msimamo wake katika dini yake. Mwanadamu anatukuka kutokamana na ibada ambayo alikuwa anaifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye alikuwa na hofu zaidi ya Allah. Lini uliwahi kufanya amali hiyo una yakini amali hiyo itakuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo tumepoteza kitu kinachoitwa ikram katika sifa ambazo walizokuwa nazo masahaba radhiallahu anhum. Moja ilikuwa ikramul muslimin, kumkirimu Muislamu. Wewe lini uliwahi toka ianze Ramadhani uliwahi kumkirimu mtu hata kwa kitu kidogo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadith, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, alomwamini Allah subhana na ameamini siku ya mwisho, basi kama ameamini vitu hivi, hesabu iko, amkirimu mgeni. Leo katika mwezi huu wa Ramadhani tumeingiwa na wageni wangapi? Na mgeni sio lazima toke from nowhere, hata msikitini tu ukimwona mtu ukimnunulia tende ni mgeni ule, pengine yuko mbali na nyumba yake.
Ukimpa kitu ikram, wanakuja watu wanamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakirimu watu, wako tayari kufanya lolote. Leo sisi dunia imetusahaulisha, hatufanyiani hata kheri baina yetu. Niambieni, kama hatujafanyiana kheri sisi kwa sisi tena katika mwezi wa Ramadhani, lini tutafanyiana kheri ndugu zangu wapenzi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa ma'siyati rasul. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya kufanya mema, ala albirri wattaqwa, na mambo ya kumwogopa Allah. Wala taawanu, na wala msisaidiane katika uadui wa maasiyati rasul, na kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Walbaqiyatu salihat, na vile vitakavyobakia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, salihat. As-salihat, ulama wanasema at-tasbihu al-arba. Tasbihu al-arba ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wewe kati ya mwezi wa Ramadhani hizi subhanallah, alhamdulillah umezileta mara ngapi? Kiuchache mwanadamu asubuhi unatakiwa ulete dhikri 300 na mchana wake unatakiwa ulete dhikri ngapi? 300. Na moyo ukimtaja Allah subhanahu wa jalla wa ala mara 100, moyo ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara 100, moyo unaitikia mara moja. Angalia ajabu. Sisi ili nyoyo zetu mpaka zimuitikie Allah subhana, tumtaje Allah mara ngapi? Kwa hiyo sisi tuko katika Lailatu Taqdir, Lailatu Ta'zim, usiku mkubwa. Waqala al-Khalil ibn Ahmad, Khalil ibn Ahmad anasema innama sumiyat Lailatul Qadri, imeitwa sumia Lailatul Qadri anna al-ardhi tudhiqu bil malaika, kwa sababu ardhi inakuwa dhiki, malaika wanajaa katika ardhi, yani malaika wote kule mbinguni wanashuka katika hii dunia, wanakuwa wako pamoja na sisi. Likathratihim fiha tilka al-laila, usiku huo wanakuwa malaika wako wengi. Min alqadr wa huwa at-tadhiq. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, mtu ambaye Mwenyezi Mungu alompa mtihani riziki yake akamkadiria, dhiqu alayhi rizqa, riziki yake ikawa ni ngumu, basi siku ile ya Lailatul Taqdir au Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu henda ukawa umefanya kheri akakulainishia katika riziki zako. Lakini ukilala sala alfajiri, sala ya alfajiri, Mtume mwenyewe alikuwa anakasirika mtu ambaye analala baada ya sala alfajiri. Ukiwa unakosa sala ya jamaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena siku kama hizi za mwisho, wewe upewe nini wewe kama umekosa Ramadhani? Mtume anasema man salla salatu subhi bil jamaa, yoyote atakayesali sala alfajiri kwa jamaa, kana fi dhimmati llahi hatta yumsi, mtu huyo atakuwa katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kunini? Mpaka jua likutwe. Alqadar bifathi dal wa dhalika annahu yuqaddiru fiha ahkamu sana. Mwenyezi Mungu anapanga katika hiyo Lailatul Qadri mambo ya mwaka mzima. Kisha tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, siku hiyo tanazzalu almalaika, malaika anashuka. Mungu akafafanua akatenganisha akasema waruhu fiha. Inapokuja kilma katika Qur'an, mfano katika sura nyingine Mwenyezi Mungu amesema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Mwenyezi Mungu akusudii roho, sijui tumefahamiana. Anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo atasimama ruh. Ruhu ni Jibril alayhi salam, wal malaikatu saffa, tena yeye atasimama na malaika wengine wamepanga swafu. Na huku katika Qur'ani tena sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema nini? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, anashuka malaika wanashuka, waruhu fiha, wakikuwemo na Jibril alayhi salam. We huo ni raha. Na Jibrili sasa hivi hashuki isipokuwa kwa mwaka anashuka mara moja katika hii siku ya Lailatul Taqdir.
Jibrili unaonaje akishuka na wewe anakukuta huko katika msikiti unamuomba Allah, au anakukuta nyumbani kwako umesimama unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na familia yako, unaonaje? Jibrili alikuwa akishuka wakati wa Mtume Muhammad. Jibrili alikuwa akishuka wakati wa mitume mengine, lakini wakati huu hashuki baada ya kufa mtume isipokuwa kwa Maka mara moja. Wazee wangu, hizi ni siku muhimu sana. Mtume alikuwa akijikaza, akifanya bidii na juhudi, na sisi insha Allah bado hatujapoteza nini network, wakati hatujapoteza, uko muda tayari wa kufanya kheri. Tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde katika nchi yetu, riziki zetu zisiwe za dhiki. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi jamii yetu. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala atuhifadhi na moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah atuache huru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi la naqwa ala an-nar, ya Rabbi la naqwa ala as-sa'ir, harrim ala an-nari wujuhana, harrim ala an-nari abaana, harrim ala an-nari jiranana. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi, tunakuomba turuzuku katika Lailatul Qadri, tuisabike kuwa tumekaa kama miaka 83 au 84 katika ibada. Ya Allah, sisi madhaifu. Ya Allah, sisi madhaifu. Ya Allah, sisi wavivu. Ya Allah, sisi tuna dhiki. Ya Allah, sisi hatuna juhudi ya dini. Ya Rabbi, tuna juhudi ya dunia. Ya Rabbi, hatuna muhanga wa akhira, bali tuna muhanga wa dunia. Ya Rabbi, tunakuomba tueleze umuhimu wa akhira. Wewe ndio umetuambia ya Rabbi, wal akhiratu khairu wa abqa, akhira ni bora na yenye kubakia. Ya Rabbi, tupe hamu ya kufanya juhudi ya dini kama hamu alioifanya Mtume Muhammad, kama hamu alioifanya masahaba, kama hamu alioifanya matabiin, wakaacha nchi zao, miji yao, watu wao, familia zao kwa ajili ya kukutangaza. Mpaka wengi katika masahaba ya Rabbi wakafa katika nchi sizo zao, wakafa katika miji isiyokuwa yao, kwa sababu wamefahamu juhudi ya dini. Ya Rabbi, jalia dini tuitumikie, sio dini tutumikie sisi. Ya Rabbi, tujalie tujue thamani ya maisha haya na tujue thamani ya akhira, kwa sababu akhira ni bora, haina mfano wake. Ya Rabbi, tulokusanyika katika jumaa hii tupe afya. Ya Rabbi, imamu wetu mgonjwa tunakuomba muangalie kwa rehema yako. Ya Rabbi, mzungushie rehema yako na afya yako. Ya Rabbi, muangalie yeye na familia yake. Ya Rabbi, ya Rabbi, mhafifishie mitihani ambayo alikuwa nayo. Ya Allah, hakuna mwingine, na umesema mtu anapojaribiwa hupendwa. Tuna yakini kwa ya Rabbi katika vipenzi vyako, lakini ya Rabbi mpe afya, najalia neno letu la mwisho liwe la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, walhamdulillahi rabbil alamin.